Balozi Seif Ali Iddi alitia saini kitabu hicho cha maombolezo ya kifo cha kiongozi huyo wa miaka mingi wa Oman kwenye ofisi ya balozi mdogo wa nchi hiyo iliyopo Migombani mjini Zanzibar. Akimpa pole balozi mdogo wa Oman aliyopo Zanzibar, Dr. Ahmed Al-Hafi Hamid, kufuatia kifo hicho, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif amesema kifo cha kiongozi huyo kimewagusa watu wengi wa visiwa vya Zanzibar na Oman kwa ujumla. Balozi Seif amesema Oman na Zanzibar zimekuwa na mafungamano makubwa ya uhusiano wa kihistoria wa muda mrefu unaotokana na maingiliano makubwa ya damu baina ya wananchi wa pande hizo mbili. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar aliwataka wananchi wa Oman kuendelea kuwa na moyo wa subira katika kipindi hichi kigumu cha msiba kwa kuondokewa na kiongozi wao aliyesimamia kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi ndani ya taifa hilo la Ghuba. Akitoa shukrani zake, naye balozi mdogo wa Oman aliyepo Zanzibar, Dr. Ahmed Al-Hafi Hamid, amesema wananchi wa Oman wamezipokea salamu hizo za rambirambi kutoka kwa ndugu zao wa Zanzibar, akiamini kwamba msiba huo kwa njia moja au nyingine pia imewagusa Wazanzibari walio wengi. Dr. Ahmed alimhakikishia makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba licha ya Oman kupata pengo kubwa la kuondokewa na kiongozi wao mahiri marehemu Qaboos, lakini bado nchi hiyo itaendelea kushirikiana na Zanzibar katika kuona zile fursa zilizotolewa hasa katika masuala ya elimu zinazidi kuimarishwa. Mfalme mpya wa utawala wa Oman, Haitham bin Tariq, mbali ya kuwa waziri aliyeshughulikia masuala ya mirathi na utamaduni, lakini pia alikuwa mjumbe wake maalum wa marehemu Qaboos katika shughuli muhimu na aliwahi kufanya kazi ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Oman. Oman inaendelea kupeperusha bendera nusu mlingoti kwa muda wa siku 40 kama heshima maalum kwa kiongozi huyo wa zamani aliyefariki, ambaye ataendelea kukumbukwa na wengi kwa mchango wake wa kuleta maendeleo na ufanisi mkubwa katika nchi hiyo ya Kiarabu. Nikiripoti Rashida Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.